Bwana PEDAYA aweze labda kufikisha neno la kuwapongeza hawa wanafunzi wetu kwa dakika 2. Falyatafadhal mashkur.
Tarehe 7 mwezi wa 5 watakuwa katika vijana wengine 20 kwa ajili ya kushindania milioni 4 za Burundi. Hawa hapa. Kwa hivyo hiyo siku ningeomba asikosi mtu hata umoja inshallah. Musabaka utakuwa markazi, itakuwa ni samdi ya tarehe 7 mwezi wa 5. Baada ya Ramadhani itakuwa ni katika Shawwal. Mje muwape nguvu hao watoto. Ni hao wawili hapa katikati wamevaa nguo za kufanana. Wallahi walisoma Qur'ani siku ya tasfia mpaka majaji waliokuwepo wanasema kabisa Markazi Al-Hikma inafundisha sio mchezo. Takbir! Takbir! Naam. Kwa kumalizia, Waislamu tuwe na tabia ya kupenda mitandao. Waislamu wengi tunafeli, hatupendi mitandao. Tuingie kwenye mitandao. Mitandao tumewachia wakina Alikiba na wengineo. Tuingie na sisi kufata mambo ya kheri. Kuna TV za Kiislamu, kuna Nusra TV, kuna Al-Huda TV, kuna Shamsuddin TV, kuna Iqra TV, kuna Al-Amnu TV. Hizi zote ni TV za Kiislamu. Nendeni YouTube mfanye subscribe, sabone ili mfuatilie haya mambo. Na huyu musabaka inshallah, na haya yote leo yako live. Ndugu zetu wako Ufaransa na Belgiki wako nayafuata kwenye hii simu yangu hapa. Yako live direct, yanaruka. Kwa hivyo tujitahidi kuwa tunafata mitandao inshallah, na waombea dua hawa mabinti na hawa wenzao, hasa mwe ambao mtaingia kwenye fainali markazi. Mwenyezi Mungu akufanyieni wepesi na akujalieni ushindi inshallah, ili muweze kurepresente masomo yenu kutoka kwenye nafasi ya kwanza inshallah. Tuseme inshallah. Tuseme inshallah. Basi naishia hapa nikisema wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.